Kesi ya mauaji sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo mwisho wa siku Inspector Anna anakabidhiwa ile kesi ya kuweza kuchunguza mauaji ya mwandishi mahiri wa riwaya nchini aitwaye Amani Kigoye, ambayo ilikuwa ni katika utata mkubwa aliyokuwa nao kati ya mkuu wake na yeye, baada ya kuonekana kwamba hawezi lolote kwa chochote juu ya ile kesi. Lakini mwisho mkuu wa mkuu wake anaamua kuamlisha kwamba kesi hiyo apewe mwanadada huyo Anna, baada ya kuonekana kwamba kama ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanikisha kumpata nani ambaye amekuwa akisababisha mauaji hasa ya wapelelezi ambao wanakabidhiwa kesi hiyo, baada ya kuwa mauaji yalikuwa yamefanyika tayari ya mwandishi wa riwaya Amani Kigoye. Basi mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni huyo huyo Amani Hussein Kigoye, lakini director Owen ndio msimuliaji wako. Lakini kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa. Hakikisha umesubscribe, like, comment, lakini pia share ili wewe, ndugu jamaa na marafiki zako tuweze kuenjoy pamoja simulizi nzuri iitwayo Kesi ya Mauaji. Timu Ana mpo? Mshajipanga? Bado hatujamjua adui yetu ni nani. Bila shaka wale wenzangu na mimi wa kwenda kinyume na wengi, utashangaa eti wanakuwa upande wa adui yetu. Tutawakamata tu. Ni Ana huyo anasema. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri, Kesi ya Mauaji. Usiku wa siku ile Inspector Anna alikuwa amekaa mezani kwake nyumbani kwao akijaribu kupitia pitia ile faili alilopewa na mkuu wake na akifanya kuhusianisha na mafaili yake aliyokuwa akiyatengeneza mwanzo. Vitu vingi Inspector Anna alivigundua haviko sawa na vilikuwa ni vitu tofauti kabisa sana vile alivyokuwa amevigundua yeye. Hao walikuwa wanafanya nini sasa hawa? Inspector Anna alibaki akijiuliza huku akishangaa ile faili. Kuna mambo hayaendi sawa? Ilisikika sauti ya mzee Mashauri ikimuuliza Inspector Anna. Kuna mambo naona hapa lakini sielewi kabisa yani. Nani alikuwa akiyafanya hayo? Mzee Mashauri aliuliza huku akiwa anakaa kwenye kiti kwa kuibiaibia kwa kupapasa kwa mkono wake. Hapa nina mafaili ya wale wapelelezi waliouawa na ndio nagundua hayo mambo. Na bado wakauawa? Mzee Mashauri aliuliza swali ambalo limfanya Inspector Anna atulie kwa muda na macho yakiwa kwa mzee Mashauri. Mzee, kuna kitu nimekigundua hapa. Kitu gani? Inabidi nianze upya na nisichukue chochote kwenye haya mafaili. Ninahitaji kufanya yangu. Inspector Anna aliongea akiwa anarudisha macho kwenye yale mafaili. Ngoja. Usiache kila kitu. Cha kufanya wewe chukua zile nyaraka ambazo utaziona zinakufaa. Kwa nini nasema hivyo? Mzee Mashauri, mzee wa akili mingi, aliongea akiwa anakaa vizuri. Kuna baadhi ya ushahidi mwingine huwezi ukaupata kutokana na muda huu ambao ulishapita tayari. Kuna vitu vingine huwaga vinabadilika kama vinasaba na mambo mengine. Kwa hiyo sikushauri uache kila kitu. Oho, sawa, nimekuelewa. Inspector Anna aliongea akiwa anamtazama mzee Mashauri. Inspector Anna alinyanyuka kwenda kumbusu Mashauri kichwani. Inabidi nikuandalie kahawa ili kichwa kiwe sawa. Inspector Anna aliongea akiwa anaenda jikoni. Ulikuwa hivyo kipindi ulivyokuwa mdogo wewe. Mzee Mashauri aliongea akiwa anacheka. Baada ya dakika kadhaa Anna alirejea kwa mzee Mashauri akiwa na kikombe cha kahawa kisha akamkabidhi. Asante sana. Mzee Mashauri alishukuru baada ya kupokea kile kikombe cha kahawa. Unatakiwa utumie akili nyingi sana ili uweze kumbaini aliyefanya hayo mauaji. Kwa maana aliyeua huwa atumia akili sana. Mzee Mashauri alizungumza baada ya kunywa funda moja la kahawa. Nalifahamu hilo, na ndio maana natumia muda mwingi kuhakikisha nachunguza kwa kina na kutumia uwezo wangu binafsi katika kubaini kila chanzo. Vizuri. Sasa ngoja mimi nikuache. Nataka nikapumzike mapema leo. Vipi kuhusu kahawa yako? Anna ilibidi amuulize baada ya kumwona mzee Mashauri kaamka. Naenda nayo chumbani. Akiwa na tabasamu na kukinywa kile kikombe cha kahawa. Nilitaka kushangaa. Leo uache kahawa? Ni jambo ambalo halitakuja kutokea. Mzee Mashauri akanyanyuka na kuanza kuelekea chumbani kwake kwa msaada wa ile fimbo yake, huku Inspector Anna akiwa anamsindikiza kwa macho na tabasamu mwanana usoni mwake. Hakika wewe ni shujaa. Shujaa wa maisha yangu. Inspector Anna alijikuta akizungumza hayo maneno baada ya mzee Mashauri kuingia chumbani kwake. Anna aliachana na mzee wake kisha akarudisha macho yake kwenye laptop yake na kuanza kupekua baadhi ya taarifa kumuhusu marehemu Amani Kigoye.
Wakati akiendelea kufanya upekuzi wake kwenye akaunti za mitandao za kijamii za Amani Kigoye, mara yule mbwa akadandia juu ya meza na kuanza kumrambaramba Inspekta Anna usoni. Hebu tulia kwanza, niko kazini hapa. Anna aliongea na yule mbwa huku akijaribu kumtuliza na kukuza picha moja aliyoikuta kwenye akaunti ya Facebook ya mwandishi Amani Kigoye. Baada ya kuikuza ile picha, ghafla yule mbwa alijikuta akitulia na kubaki amejikunyata na macho yakiwa kwenye ile picha. Anna akiwa hana ili wala lile, aliendelea kutazama picha nyingine za Amani Kigoye, na kadri alivyokuwa anazidi kuzitazama ndivyo basi yule mbwa alivyozidi kunyong'onyea na kujikunyata kwenye mikono ya Inspekta Anna. Oh, mbona umepoa hivyo? Au umejua kama huyu mtu ni marehemu? Ulishawahi kumuona kabla unisaidie hii kazi? Inspekta Anna alimuuliza yule mbwa kama utani na akiwa anafanya kama kumbeba. Wakati anamnyanyua na kumtua juu ya meza, mara ghafla akamkuta yule mbwa anamchubuka kama kwa kitu fulani kilimchubua hadi kuondoka na manyoya yake sambamba na ngozi yake. Anna alimtazama kwa umakini mkubwa yule mbwa kwenye maeneo ya mgongoni kuelekea mkiani na kisha akamweka vizuri juu ya meza. Inspekta Anna alitoa simu yake kisha akampiga picha kwenye ile jeraha lake na kuhifadhi ile picha. Oh, pole sana. Kumbe ulikuwa na kidonda? Sikuweza kujua. Ndio nimegundua leo. Inspekta Anna alizidi kuzungumza na yule mbwa huku akiwa bado anatazama kwa umakini ile jeraha. Baada ya kutazama kwa muda mrefu, Inspekta Anna alikuja kugundua kwamba lile jeraha lilikuwa ni la risasi. Ndipo alipomweka tena vizuri na kuanza kumtazama vizuri. Hii si risasi? Inspekta Anna alijiuliza akiwa analipekua lile jeraha kubwa kwa mkono wake wa kulia, huku mbwa na mwenyewe akiwa ametulia na kufumba macho utazani alikuwa anabembelezwa halali. Baada ya kumkagua kwa umakini, Inspekta Anna aliachana na yule mbwa kisha akawa anafanya mambo yake ya kuchunguza ile kesi ya mauaji ya Amani Kigoye. Ilikuwa ni siku iliyofuata majira ya saa 2 kamili usiku, ilionekana timu ya polisi ikiongozwa na Inspekta Anna ndani ya jumba la marehemu Amani Kigoye wakifanya uchunguzi. Ilikuwa ni timu ya askari kama watano na mkuu wake akiwemo, lakini yeye alikuja kama mtazamaji tu akitaka kuona jinsi gani Inspekta Anna anavyoifanya kazi yake. Licha ya kukubali kumpa ile kesi, lakini bado alikuwa hamuamini kabisa. Yaani yule mkuu alihisi kwamba Inspekta Anna alikuwa na mtu anayemfanyia ile kesi na wala sio yeye, na ndiyo maana alikuwa hataki kumwamini hata kidogo. Nyumba ilikuwa imetulia sana na bado ilikuwa imezungushiwa ile alama ya polisi ya kwamba hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuingia kwenye yale maeneo kwa sababu uchunguzi bado ulikuwa unaendelea. Wakati ndio kwanza wanaingia, walikuta bado mibuluzo ya damu ipo sakafuni. Huyu mtu walimuulia nje na kumburuza mpaka ndani. Afande Chonge aliongea kwa sauti ya chini akiwa pembeni ya Inspekta Anna. Ndivyo zilivyokuwa zikisema ripoti mbili za waliotangulia. Inspekta Anna aliongea huku akiwa anamkumbusha Afande Chonge. Afande Chonge baada ya kumsikia Inspekta Anna amesema hiyo kauli tena huku akiwa anamkazia macho, ikabidi avunge kwa maana alijua fika nini alichokimaanisha. Inspekta Anna yeye hakutaka kabisa kufuata ripoti zilizopita. Yaani maelezo ya zile ripoti ndio yawe yanawaongoza wao. Yeye hiko kitu alikuwa hataki kabisa. Alikuwa anahitaji wafanye kazi wao kama wao ili na wao wajue wanakosea wapi na sio kufuata makosa yaliyowahi kufanywa na wenzao. Taratibu walianza kupiga hatua kuzidi kuingia ndani huku Inspekta Anna akiwa anafuata ile miburuzo ya damu hadi mara ambapo maiti ya Amani Kigoye ilipokutwa imelazwa siku ya tukio. Inspekta Anna aliangalia ile sehemu kwa umakini huku akijaribu kuangalia ule mchoro uliochorwa pale mahala ukionesha jinsi maiti ile ilivyokuwa imelala. Taratibu Inspekta Anna alichomoa simu yake kisha akapiga picha na kuhifadhi simu yake mfukoni. Kwa nini unapenda kupiga picha ovyo badala ya kufanya kazi iliyokuleta? Mkuu wake alimuuliza Inspekta Anna. Na hii ndio moja ya kazi iliyonileta hapa. So si ushanikabidhi kazi na ukanipa muda wa kuifuatilia? Inspekta Anna alimuuliza mkuu wake huku akiwa anamtazama usoni kwa macho makali. Mkuu wake hakujibu chochote zaidi, akamtazama tu na sijui Inspekta Anna alikuwa anahitaji kuongea nini. Basi nakuomba utulie na usijaji hii kazi naifanya vipi. Wewe subiria matokeo tu. Inspekta Anna alimaliza kuzungumza na akampa mkuu wake avae gloves kwa ajili ya kulinda wasije wakaharibu ushahidi, kwa maana yeye pekee ndiye aliyeingia ndani bila kuvaa. Kwa usalama wako, Inspekta Anna alizungumza baada ya kumkabidhi mkuu wake.
Mkuu wake akawa anavaa huku akiwa anamtazama Ana kwa jicho kali na kuona ya kwamba mwanamama kweli amedhamiria kuifanya ile kazi. Baada ya kumaliza kufanya marumbano na mkuu wake, Inspector Anna alianza kukagua mahala ilipokutwa ile maiti imelala. Inspector Anna alikuja kugundua kitu huku akitoa bastora yake na kuanza kulenga kwa kusimamisha usawa ambao mguu wa ile maiti ulipokuwa. Afande Chonge. Inspector Anna alimuita Afande Chonge kwa akiwa amekaa kwenye staili ile ile. Naam afande. Shika hii bastora yangu na usimame hapa nilivyosimama mimi. Alafu kuna kitu nataka nikione hapa. Huku akiwa anamkabidhi Afande Chonge ile bastora. Bila ubishi, Afande Chonge alikamata ile bastora na kusimama kwa pozi lile alomkuta Inspector Anna, na yeye mwenyewe Inspector akaenda kusimama usawa wa kichwa cha ile maiti. Na ukumbuke hapo huoneshwa kwa kutumia mchoro uliochorwa sakafuni kwa kutumia chake. Na ndio maana waliweza kujua kichwa kilikuwa kimelazwa upande gani na miguu pia ilikuwa imelazwa upande gani. Wakati Afande Chonge na Inspector Anna wakifanya yote, upande wa pili mkuu wao alikuwa anaangalia huku akiwa anashangaa na kuwaona kama wanacheza badala ya kufanya kazi. Alitamani kuwafukia lakini alishindwa kutokana na majibu aliyojibiwa mwanzoni na Anna wakati wanaingia mara pale. Inspector Anna alichumaa mbele ya Afande Chonge na kumtazama kwa umakini, halafu akahamia upande mwingine kisha akafanya kama alivyofanya mwanzo. Inspector Anna akaona haitoshi, akachukua simu yake na kuanza kumpiga picha Afande Chonge akiwa amesimama kila engo, kisha akamuuliza, nyuzi ngapi hapo uliposimama? Hapa inaweza kufika nyuzi 70 hivi kwa makadirio. Afande Chonge alijibu huku akiwa anahakikisha kwa kujitazama. Okay, alafu urefu wa mkono wako hapo mpaka kufikia kwenye mwili wa maiti ulipokuwa umelala ni kiasi gani? Inspector Anna alimuuliza tena Afande Chonge huku yeye akiwa ameshika ile notebook yake na kuandika kila alichokuwa kijibiwa na Afande Chonge. Acha makadirio, toa jibu lako la uhakika. Inspector Anna aliongea akiwa anatoa tepu ya kupimia urefu na kupima alichokiuliza. Mita 1 kamili. Inspector Anna alizungumza akiwa anakunja ile tepu yake na kurudisha mfukoni. Mbona haujafikisha tepu chini? Afande Chonge aliuliza akiwa amesimama vyema toka kwenye ile pozi alilokuwa ameambiwa akae. Nimetoa kabisa unene wa mwili wa marehemu. Ina maana sehemu iliyobaki ndio mwili ulipochukua ile eneo. Inspector Anna alimjibu Afande Chonge huku akiwa anafunika notebook yake na kuchukua silaha yake mkononi mwa Afande Chonge na kuiweka kiunoni. Waliendelea kufanya uchunguzi kwa kila mmoja akiwa makini sana wasije wakaacha kitu. Inspector Anna alianza kupiga hatua kusogelea mahara friji ilipo, na ndipo alipoona kama kulikuwa kuna alama za vidole tena, kama aliyeshika alikuwa ana damu mkononi mwake. Inspector Anna alipiga hatua taratibu na kuangalia ule mlango wa friji, na mwisho wa siku alifungua. Alipofungua tu alikutana na harufu kali kama nyama iliyooza, na pale pale alielekeza mkono wake uliokuwa umeshika tochi na kumulika ndani ya ile friji. Inspector Anna alikuja kugundua kuna nyama ya ng'ombe ilikuwa imeshaozeana kwa kukaa muda mrefu bila friji kuwashwa. Akaitazama ile nyama ya ng'ombe kisha akachukua kipande kidogo na kuiweka kwenye mfuko maalum wa kubebea ushahidi na kuiweka kwenye kibegi chake alichokuwa amekivaa mgongoni. Mara akiwa anapiga hatua kurudi nyuma, pale pale taa zikawaka za ile nyumba. Kwanza kila mmoja akabaki ameshtuka na kushangaa, kwa maana hawakutarajia kama zile taa zingewaka kwa staili ile. Kuna mtu mwingine zaidi yetu ndani ya hii nyumba? Inspector Anna aliuliza akiwa amesimama pale pale alipokuwa, huku silaha yake zamani alishaiweka mikononi. Hakuna aliyemjibu. Kwanza kila mtu alibaki akizubaa, na baada ya kushangaa kwa muda ndipo akasikia mwenzao mmoja akiongea kutokea juu iliko main switch. Ni mimi huku, nimejaribu kuwasha hii switch kuu huku juu. Ah, Inspector Anna aliishia kusema hivyo na kuiweka silaha yake kibindoni. Inspector Anna alikuwa makini sana na akawa amefika kwenye meza aliyokuwa akiitumia kama meza ya chakula. Akasimama na kuitazama kwa umakini, lakini akagundua kitu na kutaka kupiga hatua moja, lakini akasita kidogo na kutupia macho juu ya ile meza na kugundua kulikuwa kuna kitu. Alisogea na kuangalia kama kuna mduara uliokuwa umejichora juu ya kitambaa kilichokuwa kimefunika meza ile. Inspector Anna akiwa mtu makini alisogea kisha akaangalia ile sehemu na kuishika na kugundua kuna mtu alikuwa akitumia ile glasi kunywa kitu kitamu, na chini ya ile glasi kulikuwa na mtiririko wa hicho kitu na kusababisha ugande. Okay, anyway. Inspector Anna aliachana na ile alama kisha akawa anaburuza mkono wake kwenye kibaraza kilichokuwa kimejengwa jikoni, lakini kwa upande wa nje, yaani huku kwenye meza ya chakula. Inspekta Anna alitembea akiwa anaburuza mkono wake kutokea mwanzo hadi kuelekea mwisho wa kile kibaraza. Na ikumbukwe alikuwa amevaa gloves ili kuzuia alama zake za vidole zisije kuharibu ushahidi. Kabla hajafika mwisho wa kile kibaraza, aligusa njiti ya kiberiti ambayo ilikuwa imeshatumika. Inspekta Anna alisimama na kuangalia ile njiti ya kiberiti na kuichukua. Alitazama kwa umakini kisha akairudisha kama alivyoikuta na kupiga picha. Baada ya kupiga picha akaiacha na kusogea mbele. Kabla hajapiga hatua nyingi akakutana na jiko la gesi lililokuwa limewekwa ndani, lakini kwenye kibaraza kilichojengwa kwa chini ndani kidogo. Inspekta Anna aliangalia ile jiko la gesi kisha akapima umbali wa ile njiti na ile jiko kwa kutumia macho tu. Akaona haitoshi, Inspekta Anna akaamua kuzunguka na kuingia jikoni kisha akaenda kusimama katikati ya njiti ilipo na jiko lilipo. Kisha akanyosha mkono wake wa kulia kuelekea njiti ilipo na kutoa notebook yake kisha akaandika kitu. Akapima umbali wa mkono wake wa kushoto na jiko lilipo kisha akaandika kwenye notebook yake. Inspekta Anna aliangalia kwa umakini kisha akawa kama amegundua kitu na kumuuliza Afande Chonge, wakati mauaji ya huyu mwandishi yanatokea, kulikuwa na mtu mwingine humu ndani? Inspekta Anna aliongea akiwa anamtazama mkuu wake na kumtazama Afande Chonge. Hakuna aliyeweza kuchangia kwenye maelezo ya Inspekta Anna na wakabaki wakitazamana tu, kwani hakuna hata mmoja kati yao aliweza kugundua kitu kama kile. Na hata ripoti za wale wapelelezi waliouawa hawakuandika habari kama hiyo. Inspekta Anna alipoona hakuna anayemjibu akaachana nao na kuendelea kupiga hatua kusogea mbele kidogo na kukutana na glasi ya juisi ikiwa imekaa kwenye kile kibaraza cha nje alichokuwa amekishika mwanzo kabla hajaingia ndani ya jiko. Inspekta Anna alipoangalia ile glasi aligundua kitu na haraka akainyanyua na kuiangalia kwa kuiweka kwenye mwanga wa taa. Inspekta Anna aligeuza geuza ile glasi akawa anataka kuirudisha chini mara ilipokuwa imekaa awali, lakini akajikuta akisita na kuchukua tena ile glasi akairudisha tena hewani na kuchukua renzi ya kukuzia na akawa anaitazama kwenye shingo ya glasi ile, yani sehemu ya kunywea. Inspekta Anna alikuja kugundua ya kwamba kulikuwa kuna alama za rangi za midomo mbili tofauti, moja rangi nyekundu na ya pili ilikuwa ni rangi ya bluu. Inspekta Anna alipoona zile rangi za midomo akaja kuthibitisha ya kwamba siku hiyo ya tukio kulikuwa kuna mtu zaidi ya mmoja, yani ndani, akimaanisha walivyovamiwa walikuwa zaidi ya mmoja. Inspekta Anna alizidi kuchanganyikiwa baada ya kuona rangi mbili za midomo, kisha akawa anajiuliza, Amani Kigoye siku anauawa alikuwa na wanawake wawili ndani ya nyumba? Na kama ndio, basi walikuwa watu zaidi ya wawili. Na walitokaje? Na kama hawakutoka basi waliuawa. Na kama waliuawa maiti zao ziliwekwa wapi? Na wakati ilipatikana maiti moja tu. Hiko kitu kilianza kumchanganya Inspekta Anna na kujikuta akikuna kichwa chake kwa muda huku akitazama ile glasi. Inspekta Anna alipiga picha ile glasi kisha akawa anataka kuirudisha, lakini kabla hajaiweka mara ilipokuwa mwanzo akaja kugundua kwamba kuna duara la kitako cha ile glasi. Alijiuliza kwa muda kisha akatupia jicho kwenye meza na kufananisha zile alama mbili. Inspekta Anna akatoka nje ya jiko na kuelekea mezani huku mkononi akiwa na ile glasi. Akapima kwa kuiweka ile glasi kwenye ile alama na akakuta ikiendana. Haraka haraka akatupia jicho kwenye friji na kurudi tena kwenye mlango wa friji. Alikumbuka ya kwamba alifungua mlango wa chini lakini wa juu hakufungua. Alikamata mlango wa juu kisha akavuta na kukutana na madumu ya juisi ya parachichi na embe, lakini zikiwa zimeshaharibika. Akaitazama ile glasi kisha akatazama mahala pale ilipokuwa imelala maiti ya Amani Kigoye, na mwisho wa siku akatupia jicho kwenye meza na jikoni. Akaunganisha yale matukio kisha akagundua kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya yale matukio. Akachukua ile glasi kisha akaliacha wazi ile friji na kurudi kinyume nyume hadi usawa wa meza. Akaangalia kwa makini kisha akarudi na kufunga ile friji kisha akamkabidhi ile glasi ya Afande Chonge. Inspector, Inspector! Yule askari aliyekuwa juu kwenye main switch akaita. Inspector Anna alishtuka na kuanza kupanda juu kwa kukwea ngazi. Kuna nini? Inspector Anna aliuliza huku akisimama nyuma yule afande aliyemuita. Inaelekea kuna mtu alikimbilia huku juu wakati wa mauaji, huku yule afande akiwa anamkabidhi ganda la risasi aliloliokota. Inspector Anna alichukua ile ganda la risasi kisha akalitazama na kuangalia mahali ambapo Kulionekana kama kuna matundu ya risasi zilipopita. Inspekta Anna alipoangalia kwa umakini akaja kuona ile alama ya kubomoka kwa mbao. Inspekta Anna alipoona ile hali akasogea kwa utaratibu na kwa umakini, kisha akagundua kwamba kuna mtu alianguka kutoka juu kwa kupitia ile sehemu. Na Inspekta Anna alisogea zaidi na kuangalia kwa umakini chini tokea juu alipokuwa yeye na kujikuta akianza kupata picha kamili. Inaelekea huyu mtu alipigwa risasi au alisukuma kutokea huko juu. Inaelekea huyu mtu alipigwa risasi au alisukuma kutokea huko juu. Yule afande aliongea akiwa anasimama pembeni ya Inspekta Anna. Hapana, hakupigwa risasi wala hakusukuma, bali alijirusha mwenyewe. Inspekta Anna aliongea kauli hiyo baada ya kuona chini kuna swimming pool. Kila alichokuwa anakizungumza Inspekta Anna ilikuwa ni tofauti sana walichokuwa akiwaza wengine. Yaani yeye alikuwa akiona kitu basi alikuwa akifikiria kwa upande wa pili na kwa kina zaidi. Ina maana yeye alikuwa anatumia akili nyingi katika kutafsiri matukio. Alijirusha kwa kutaka kuokoa maisha yake. Sasa shida inakuja hapo. Je, huyo mtu ni nani? Relax. Hii ni kesi ya mauaji. Unatakiwa utumie akili nyingi sana na ufikiri zaidi ya nje ya box na zaidi ya upeo wa binadamu. Hawa watu walitumia akili ya ziada. Inspekta Anna aliongea akiwa anamtazama yule afande. Ndiyo, inatakiwa tuumize vichwa. Okay, fine. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Inspekta Anna aliongea akiwa anamshika bega afande mwenzake huku akishuka ngazi kurudi chini. Wakati akiwa anashuka mara akaona kitu kimenasa kwenye ngazi na ilimbidi Inspekta Anna asimame. Aliinama kisha akatazama kile kitu, na kabla hajakishika ndipo alipoona matundu ya risasi yakiwa yametoboa zile ngazi kutokea mwanzo wa ngazi hadi juu. Inspekta Anna akaangalia kwa umakini na kugundua yule aliyejitupa kwenye swimming pool alikuwa akishambuliwa na risasi zile. Ina maana huyu mtu alianza kushambuliwa kutoka huku chini kuelekea juu. Inspekta Anna aliongea kwa sauti ya chini huku akichomoa kile kitu kilichokuwa kimenasa kwenye ile ngazi. Alifanikiwa kukichomoa na alikuja kugundua kwamba kile kitu kilikuwa ni kisigino cha kiatu. Inspekta Anna aliangalia kile kisigino kwa jinsi kilivyokuwa kirefu na kilivyokuwa kimechongoka sana, na mwisho wa siku akatazama tena yale matundu ya risasi. Inspekta Anna akanyanyuka huku akiwa na kile kisigino na kukiweka kwenye begi lake. Inspekta Anna alishusha ngazi huku akiwa anatazama kila kona ile nyumba kama ataweza kugundua kitu kingine. Kwa jinsi alivyokuwa akikusanya vitu vile mule ndani, halafu uje ukague begi lake, utaweza kusema dada huyu ni mwenda wazimu. Maana alikusanya njiti ya kiberiti, grasi, nyama ya ng'ombe iliyooza, kisigino cha kiatu, ganda la risasi na vitu vingine kibao. Inspekta Anna alishuka hadi sebuleni na kuanza kufuata ule mburuzo wa damu uliokuwa ukionyesha ya kwamba maiti ya Amani Kigoe iliburuzwa kutokea nje. Huyu mtu hakuuawa nje na wala huko nje hakutoka siku ya tukio. Inspekta Anna aliongea hadi akamfanya mkuu wake ashtuke. Yaani unataka kubishana na ukweli wakati ushahidi unaonekana kwamba maiti iliburuzwa kutoka nje baada ya kuuawa? Mkuu wa Inspekta Anna alimuuliza Anna huku akiwa anamfuata nyuma yake kuelekea nje mahala ambapo mburuzo wa damu ilitokea. Kabla hata hawajatoka kabisa nje, Inspekta Anna akasimama na kuanza kuangalia alama za viatu zilizokuwa zikionekana kwa mbali. Haya sasa, si unaona alama za viatu zinaonyesha kwamba mtu alikuwa anavuta kutokea nje? Mkuu akaongea kwa kufoka, lakini Inspekta Anna akawa anachuchumana kuziangalia zile alama za viatu kwa umakini mkubwa. Inspekta Anna alinyanyuka huku akiwa anatabasamu na kumtazama mkuu wake. Anna hakutaka kuongea sana, akamuonesha ishara ya kwamba tumia akili nyingi kwa kuonyesha kidole kichwani. Mpelelezi unatakiwa kutumia akili zaidi ya kile wanachotumia wauaji. Inspekta Anna alizungumza akiwa anamtazama mkuu wake. Inspekta Anna aliachana na mkuu wake kisha akawa anafuata ule mbruzo huku macho yakiwa kwenye zile alama za viatu. Hadi walipofika nje mahala ambapo kulionekana kama kulikuwa na purukushani ya watu. Ardhi ilionekana kuvurugika sana licha ya kuwa muda wa siku kadhaa ulikuwa umepita. Inspekta Anna akaangalia kwa umakini ule mbruzo na kugundua kama kila baada ya hatua tatu basi ule mbruzo ulikuwa unapinda. Anna akawa ananyanyuka huku akishika magoti yake na kutabasamu huku macho yakiwa kwa mkuu wake. Lakini alipotaka kunyanyuka kabisa akajikuta akisema kuangalia upande wa kushoto kwake na kugundua ya kwamba kuna michubuko ya risasi kwenye vyuma na ukuta.
Inspekta Anna akaanza kupiga hatua moja na kumfanya mkuu wake ashangae. Inspekta Anna akatoa ganda la risasi jingine na kuangalia, kisha akampatia mkuu wake. Hapa nje kulikuwa na tukio jingine kabisa, na tena halihusiani na maiti ya marehemu Amani Kigoye. Na hata ule mbuluzo haukubuluzwa kutokea nje kwenda ndani, bali ulibuluzwa kutokea ndani kuja nje. Inspekta Anna alizungumza kwa kujiamini huku akiwa anatazama kwenye zile kuta zilizokuwa zina michubuko ya risasi. Huyo ndo Inspekta Anna bwana. Nini ambacho amekiona na amegundua nini mpaka kuweza kwenda kinyume na kila askari wanaojaribu kuchukulia mambo kiurahisi rahisi, lakini yeye ni mtu wa kuchunguza kiundani zaidi. Hii ndo kesi ya mauaji. Anakuambia relax, hii ni kesi ya mauaji. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu. Usikose sehemu ya nne kuweza kujua maajabu gani yanaendelea ndani ya simulizi hii. Huyu ni Inspector Anna, tutazidi kuendelea kuona maukali yake. Namkubali sana. Bila shaka hata unamkubali. Andika hapo chini katika comment kwamba namkubali Anna kama umesikiliza mpaka sehemu ya mwisho ya simulizi. Nami nitajua kwamba wewe ndio mdau wetu kindakindaki ambaye unasikiliza mpaka mwisho. Namkubali Anna, ni cheki kwenye comment hapo chini. Mimi ni Director Owen, hapa ni Simulizi Mix. Mtunzi ni Amani Kigoye. Japo kasema kwamba ni marehemu, lakini bwana si hatujui. Yeye ndo mtunzi wa simulizi. Tukutane sehemu ya 4. Comment na mkubali Inspector Anna. Usisahau kushare pia, kulike, lakini kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe ili tuweze kuenda pamoja na simulizi kali Kesi ya Mauaji.